Kwa mujibu wa wataalamu wetu, magonjwa yanayotokana na kazi sio rahisi kuyatambua mapema, kwa kuwa wakati mwingine yanaweza kuchukua hata miaka 15 hadi 20 tangu mfanyakazi anapopata ugonjwa hadi kuweza sasa kutambulika. Na bahati mbaya zaidi ni kuwa mara baada ya kujitokeza inakuwa si rahisi magonjwa hayo kutibiwa. Kwa hiyo ni jambo muhimu kukumbuka pia kwamba hali halisi ya magonjwa yanayotokana na kazi inabadilika kutokana na mabadiliko ya teknolojia, utandawazi na mabadiliko katika jamii ambayo yana uhusiano wa karibu na magonjwa husika. Magonjwa yaliyozoeleka miongoni mwa wafanyakazi ni matatizo ya mfumo wa hewa, kupoteza uwezo wa kusikia na madhara yanayosababishwa na kemikali mbalimbali. Katika siku za karibuni, msongo wa mawazo pamoja na matatizo ya misuli na mifupa, mfano maumivu ya migongo pamoja na shingo kutokana na kazi, yamekuwa yanaongezeka zaidi. Serikali inathamini juhudi za waajiri katika sekta za umma na binafsi kwa kushirikiana na wafanyakazi wanaojituma katika kuboresha mazingira ya kazi wao wenyewe bila kusukumwa. Hivyo, kupitia wakala wake wa usalama na afya mahali pa kazi, serikali imeanzisha tuzo maalum kwa waajiri watakaokuwa wanaonyesha juhudi katika kuboresha mazingira ya kazi kwa kuweka mifumo ya afya na usalama kazini iliyo imara. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza waajiri wote waliofanikiwa kupata tuzo mwaka huu, na nichukue nafasi hii kuwataka waajiri wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye tuzo za usalama na afya mahali pa kazi katika maonyesho ya siku zijazo. Mwisho, ningependa kusisitiza kuwa serikali inawathamini sana wafanyakazi na iko makini sana kuhakikisha usalama mahali pa kazi unaimarishwa. Hivyo serikali itaendelea kuhakikisha inashirikiana na wadau wote ili kupunguza au hata ikiwezekana kuondoa kabisa vifo, ajali, magonjwa na madhara yanayotokana na kazi. Lengo ni kuhakikisha kuwa mazingira ya kazi ni salama na hivyo kuongeza tija katika uzalishaji. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wafanyakazi wote kuendelea kujilinda afya zao wanapokuwa kazini na kutoa taarifa pale ambapo wanaona mazingira ya kazi si salama na wanaona mwajiri hatoi ushirikiano katika kuimarisha afya zao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, inasikitisha kuona kwamba kumekuwa na ongezeko la ajali na magonjwa na vifo vinavyotokana na kazi kila mwaka. Licha ya ajali hizi kuleta madhila kwa wale ambao wanahusika, lakini pia imekuwa inaleta msongo kwa jamii ya mhanga ambaye ameathirika na magonjwa au ajali sehemu za kazi. Lakini madhara hayaishii hapo, yanakwenda mpaka maeneo ya kazi, yanapata shida ya kuanza kutrain mfanyakazi mpya, kupoteza reputation, taswira ya taasisi inapotea, tunaingia kwenye migogoro ya kisheria kwa sababu tu ya kukosa mifumo ya kumlinda mfanyakazi. Na ndio maana sisi kama OSHA tuko hapa kuhakikisha kwamba tunapunguza, tunasisitiza uwepo wa mifumo ya kulinda wafanyakazi ili janga hili sisi kama nchi ya Tanzania lisitukute. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nishukuru kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana kwa kuwa na chombo mahususi kinachosimamia usalama na afya, tofauti na nchi zingine za Afrika ambapo unakuta bado ni idara ndani ya idara kama jinsi ambavyo ya wizara, kama jinsi ambavyo OSHA ilikuwa hapo awali. Kwa hiyo hili ni swala ambalo kwa kweli tunaishukuru nchi kwa kufikiria umuhimu wa kulinda nguvu kazi, na sisi wajibu huo tunautekeleza ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni ya mwaka huu imejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanashirikishwa katika ngazi zote za maamuzi ili wawe sehemu ya mchakato wa kuhakikisha kwamba mifumo hiyo inawalinda ukweli. Na hili nalo tumekuwa tukilisisitiza, na kwa mwaka huu tumefanya kampeni mbalimbali ambapo tumewafikia waajiri, tumewafikia wafanyakazi, tumefikia sekta isiyo rasmi kuhakikisha kwamba kunakuwa na uelewa wa pamoja katika ushirikishwaji ili kuhakikisha kwamba mifumo hiyo inakuwepo.